Niseme vile Methu amesema, this is a good church. Hapo hakuna askari pale. Rais alikuwa last week ameletea hiyo kanisa shida. Saa hii ndio kanisa iendelee iko GSU. Sasa wewe Canon ukimwalika hapa, ukuwe umefanya mpango na polisi hapa vile mtakuwa mkikaa baadaye. Na hiyo ndivyo Kenya sasa iko. Ameenda pale kanisani, amewachia kanisa tabu. Ati GSU wako pale na malori. Saa hii vijana wamekamatwa 38 because wameenda pale. Sasa that is no longer like a church now. Na ni huyo tu amekuja. Hiyo kanisa ya Mwai ilikuwa inaendelea vizuri sana. Because sasa mambo imeharibika. Ukienda kanisani unawachia hiyo kanisa tabu. So wewe Canon, wewe panga, muongee na Seki, Seki hawezi msikiza. Sijui utatuma nani amwalike hapa. Sasa wewe ujue vile utakaa. Maybe Governor Lenku anaweza mwalika. Ukimleta hapa the other weekend uanze kupanga vile utakaa na GSU. Sababu sasa mambo na inaharibika. That is the way Kenya is. Na ndio namwambia msijali, Kenyans have decided it is that way. Itakuwa round one. Tumalize hiyo maneno. Mchungaji mtuombee tupate kiongozi mzuri ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu, a leader who is God fearing, a leader who is truthful, a leader who cares for this country, a leader who have the interests of this country at heart, na kiongozi ambaye hatapiga biashara na nchi, kwa sababu hapo ndio tuko na shida. Hii nchi imekuwa ya biashara, ni biashara peke yake inafanyika, kila kitu ni biashara. But don't worry, 2 years may look a long time. Sasa tuko March, tunaenda December, tukitoka Christmas, tukifika 26 tunafunga magari loudspeakers, tunateremka namna hii. Itaenda haraka sana, msijali. I know many people are telling me the election is too far. Si ndio mnasema? Msijali. It's a short time. Don't worry. Mambo itakuwa sawa na tutaketi vile tunatakikana tuketi. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana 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 sana. Na watu ya Kajiado, you are our friends. Mimi wazazi wangu walitoka hapo Kajiado Central. Familia yetu ni ya Olekasi. Na hiyo Olekasi ndio Rigathi. Najua Masai hawezi Rigathi, ulimi inakuwa mzito. Sasa hiyo ndio Olekasi. So mimi ni mtu ya hapa. Nasikia rais akituita wa kabila. Tukimchagua tulijua yeye si Mkikuyu. Si tulijua? We knew. Watu 1.1 wakachagua Raila, tulijua si Mkikuyu. Tukampigia. Tulikuwa na mtu wetu anaitwa Mwaura Waihiga, hatukumpatia kura. Kwa sisi ni wazalendo, sisi ni watu wa Kenya. Saa ile amefika ametugeuka, anatutukana. Saa hii watu ya jamii hiyo amefuta karibu kila mtu kazi. Mimi nilikuwa nazuia akifuta watu. Sasa saa ile aliniondoa, amepata mlango imefunguliwa. Hao machairman yote kutoka mlima amefukuza. Hata kama anasema ni watu ya Riggy G, si angetafuta wale ya praise and worship team yake awapatie. It's a purge against a community, a whole purge. Alitaka kufukuza Martha Koome juzi nikamkataza. He has stand against a whole community. Na nimeona wengine pale na ni watu ya hiyo community, akifukuza hawa wanapiga makofi. So we are saying mwenye ukabila ni yeye. He is trying to unite other communities against one community. But uzuri, other communities are happy with those people of the Mount Kenya. Tumetafuta marafiki wengi na haiwezekani. So we want to call upon the president to stop the purge against the leadership of the Mount Kenya region. Even if he has new friends, those who voted for him walimpenda, amewageuka, amefuta kila mtu kazi, amesema pending bills isilipwe because wasilipwe. Pale Nairobi ameongea na governor, amefurusha wafanyabiashara wote, watu wanakaa kama swara, wanahangaishwa, wanashikwa, akina mama wanatupwa kwa malori pamoja na watoto na viazi. It's a war against a community. But it's okay kwa sababu iko Mungu mbinguni na watu ya kwetu wanasema gutire bulete kagate. All these things will come to pass. It's unfortunate that this is happening, but itaisha tu, itakuwa sawa.
Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana mchungaji, and when you call us again tutakuja. Tumeshukuru sana wale wametukaribisha, and we are your friends and will be available to come when you call us. Hata tukipita hapa tukuje maombi, and the sermon was very inspiring and we are very happy, na tumeshukuru sana. Na muendelee kuombea taifa letu, muendelee kuombea Wakenya. Hizi shida zitakuja kuisha. Najua shida ni mingi, tuliambiwa pesa mfukoni, ikatolewa ile kidogo ilikuweko. Tuvumilie tu kuwa Wakenya kwa sababu hatuna namna ingine mpaka tupate nafasi ya kwenda kwa debe to sort out the issues that are disturbing us. Because we are a country of rule of law and a constitution, tutangoja tu, we'll have an opportunity to sort out the issues that bedevil this country at the right time. Kwa hivyo Senator Seki, tuwache tusaidie kwa ile mchango itakuweko. How do ete chondo wapi hiyo? Wapi chairman ya kanisa? Kwa sababu mtakuwa na mchango yenu.
Sam Kamau, mimi naomba kiti ya MCA Kitengela Ward. Safari ile tulikosa na kura 3, hiyo tutakosa kweli? Si mtanishika mkono? Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Seki. Kwa majina mimi naitwa Njoroge wa Mugaruri. Nafikiri mnanijua kwa miaka mingi. Kutoka 2007 tuko na Kamau. Tunasimama hapa. Mheshimiwa, mimi nilikufanyia campaign pamoja na mwenzako. Na nilikuwa nimefanya campaign ya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta na mnajua hivyo kutoka 2013. Kwa hivyo mimi nasimama Oloosirkon Sholinke Ward. Nilikuwa nimesimama yote location mzima hiyo kama unasimama 207. Na nikakuwa mtu wa kushindwa, lakini nikafanya mambo mawili matatu. Seki ni rafiki yangu, tumefanya kazi naye kama kwa administrator wangu hapa Kitengela Ward. Kwa hivyo tunajuana. Mheshimiwa, karibu, na mimi niko nyuma yako na nitakufanyia campaign ile inawezekana. Asante na Mungu awabariki.
Asante. Asante Joro. Asante.
Praise God.
Amen.
Salimia mwenzako mwambie ni maombi.
Ni maombi.
Greet your neighbor mwambie ni maombi. Mimi naitwa Geoffrey Karaja wa Wairimu. Mimi ndio chairman wa bodaboda Kitengela, na 2027 nataka nisaidie watu wetu pande ile kidogo. Mimi najua nitaweza, nimesimamia kabila karibu 47 mpaka wa Kongo. Najua mambo itakuwa rahisi nikiwa na chama ya babangu. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante.
Praise God. Praise God again. Mimi naitwa Peter Kamau na mimi nasimamia youth wa Mlima Isinya, Kaptei North.
Asante. Thank you. Jana mrembo.
Habari anko. Najua huyu ni anko yetu hapa, si ndio? Mimi ya kwanza tu nataka kukukumbusha Riggy G. Mimi ndiye yule kijana mulipatia bibi Kajiado. Kama unakumbuka mkikuja pale kwa Madam Paris. Lakini nikaona hiyo bibi si mzuri juu ilifukuza wewe. So nikaachana nayo kabla maneno yawe mzuri nikujie ile ng'ombe, lakini nimetafuta ingine. Kwa hivyo wewe ndio utakuwa baba yangu ya kunipeleka kwenda kutoa mahali. Ama ni aje wananchi wa Kitengela? Na tutaenda na kina Mama Githaiga na Nok, si ndio? So mimi nasema hivi, nasimama Kitengela Ward. Hapa Kitengela Ward ndio hata bibi akikuja tusirudi kwako akuteseka teseka. Ama ni aje watu wangu? Si mumeamua Riggy G ni adopt nikuwe mtoto yake? Na song yako iko tayari, nisha record. Ni uniambie siku utakuja WAMUNYORO tufanye video ya Riggy G. Ama mnasemaje watu wa Kitengela? Mnasemaje watu wa Kitengela? Majina ni Tony Karembo, na rembeshanga warembo, kwa hivyo warembo niko nao bumper to bumper. GNZ tunaweka milioni 4 kwa chama. We have a strategy. Ikikuja milioni ngapi? 4 ndani ya chama. Asante sana.
Praise God, church.
Amen.
Praise God again. I'm born again. Naitwa Richard Shidayo Nation kutoka Kajiado West. His Excellency the Deputy President, People Deputy President of Republic of Kenya, karibu Kajiado. Mimi nimetoka Masaini pande ya Lodokilani na nikasema lazima niende nione our Deputy President Rigathi Gachagua. Na mimi natafuta kiti ya MCA Lodokilani Ward, na mbarikiwe sana.
Asante. Thank you very much. So amesema mzuri? Si ni kweli? Haya, tuko na viongozi wetu ambao wametoka mahali kwingi kwingineko ambaye si Kajiado. Naona MCAs kutoka Nairobi, maaspirants kutoka Nairobi. Tafadhali haraka haraka tu tuwaone kwa haraka. Nyinyi hamtakuwa na story mingi kama hawa. Nyinyi ni jina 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 tu haraka haraka. Kwa haraka tu. Unajua kiongozi wetu anataka kuona ni nani yako kwa nyumba. Si ni kweli? Yes. Haraka haraka tu. Kumbe wako wengi. Sasa usiseme mingi, ni jina tu tafadhali. Haya. Nimeambiwa nifanye introduction lakini sasa siwajui. Waseme jina. Ukisema kitu kingine ambaye si jina takunyang'anya. Kuja pande hii. Haya, haya.
Thank you. My name is Peter Olutere. I've been elected for 10 years in Nairobi na nilikuwa Jubilee, tumetoka Jubilee sasa tuko hapa.
Asante. Thank you very much.
God is good. Naitwa Naftali Madhege from Githurai 44, mahali kuna kuwaga hotspot ya siasa pale Githurai roundabout hapo. Riggy G tunakugojea huko. Asante.
Tuko pamoja. Asante.
Okay, God is good and all the time. Mi naitwa Mwangi Njehia, nilikuwa nimechaguliwa pale Kibera miaka 10. Riggy G, tuko na wewe. Asante, Mungu awabariki.
Asante. Jina.
Kwa majina naitwa Steven Gikonyo, mahali ni pale Pipeline Embakasi South. Mungu awabariki.
Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni John Muchuka kutoka Dagoretti South, Riruta Ward. May God bless you.
Very good. MCA. Asante, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Kamau Mwangi, hapa wananijua kama Ore Mwangi, lakini Your Excellency nasimamia ile group ya chair inaongozwa na chairman anaitwa Kifeti. Nimekuja hapa kurepresent hiyo group today. Asanteni.
Very good.
Habari kanisa. For purposes of gender, nimeona wanaume wameongea sana. You'll give me 3 minutes.
Kwa hivyo nisonge kidogo eh?
The People's Deputy President, mimi ninaitwa Mura John. Najua hiyo jina si mgeni kwako. Mimi ndio yule mkulima mdogo niliibiwa na UDA wa kwanza. Mimi ndio William alibia 125,000 shillings nomination kabla akuje kuibia wa Kenya. Na nikampeleka kotini, msinione nikiwa kadogo hivi. Tulipambana, tulipambana sana lakini he won.
Hivyo tu.
Nilisimama kiti ya Woman Rep Nairobi County, I was number 3. Nilienda independent after nimeoshwa na William. Na Your Excellency, kule Kisii tunakungojea sana. I was there, those people are thirsty. Si uliona hata wakati wa kukata mkate waheshimiwa wa Kisii hawakukuwa. Unatuchelewesha mheshimiwa. Tunakungoja pale Kisii na kiti ya Nairobi ya Woman Rep, tafadhali wachie wa Kisii na mimi ndio huyo Mkisii.
Atengeneze chama. Asante. Thank you.
Asante.
Thank you very much. Haya, sasa ni jina eh?
Hamjambo.
Hatujambo.
Uwe ni seneta wangu. Mimi nimezaliwa Rosikon hapa Tuala, nikachaguliwa Kasarani kama MCA.
Wow. Okay.
God bless you. Naitwa Martin Waweru.
Thank you. Thank you, Mheshimiwa. Thank you very much.
Naitwa Muiruri, nimechaguliwa miaka 5 huko Clayworks, Nairobi Kasarani constituency.
Very good.
God is good and all the time. Kwa majina ni Peter Njoroge Getungati kutoka Naivasha.
Wow, good.
Bwana asifiwe kanisa. Mi naitwa Dr. Ontita Dennis, Dagoretti North. Bwana Gachagua, tunakungoja, and I want to assure you that this time we will not make the mistakes we did.
Daktari, asante na muonyeshe Methu hiyo ndevu eh? Eh?
Habari kanisa. God is good and all the time. Kwa majina mimi naitwa Maina wa Kamau. Story yangu ni mrefu kidogo mheshimiwa. Mimi nilianza kama councilor Nairobi tukiwa na Banzu, ako wapi? Ako pale nawaona akina Munyaka.
Banzu ndio ule governor.
Nikakuwa MP kule Kandara na nimemalizia nikiwa deputy governor Murang'a. Na niko behind mzee rafiki yangu hapa. Hanijui vizuri lakini tutajuana. Niko behind wewe.
Asante.
Na ni lazima tutashida wakati huu.
Thank you. Asante. Thank you.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo. Naitwa Evangelist Basi Nugari na kuaga Kameme. Nĩ ngoragwo njanjo na nilikuwa nominated MCA, nikaenda kuwania chama cha kiti cha women rep, tukajibeba na Kabogo, lakini saa hii sijibebi, nabebwa na mzee baba yangu, na nilikuwa na babiri.
Nairobi.
Hata mimi nashuku hizo kura zilienda wapi.
Asante.
Tusimame na mzee na tumshikilie na maombi, na tumebarikiwa.
Amen.
Asante.
Na inaonekana huko na team, eh? Asante.
Bwana asifiwe.
Yeah.
Bwana asifiwe tena.
Jina.
Kwa majina naitwa Austin Orengo. Natoka kule kwa ile mrengo ingine huko kwa Raila, lakini tumehamia Busia na nimeamua ya kwamba sisi kama vijana wa Busia pale ambapo tumehamia Butula tutasimama na mzee Riggy G na tunafanya kila kitu kuhakikisha ya kwamba unapata kura mingi huko.
Wow. Tupige makofi. Asante. Asante.
Asante.
Thank you.
Habari zenyu. Kwa majina ni Joy Esther Wanjiru Muthoga, one of the youngest politicians wa Wamunyoro. Natoka pale Mathare. Last time tuling'ang'ana Mathare tukaleta nusu nusu. Our people's deputy president. Ukiona hii sura, Mathare tunafanya kazi. Nairobi ni our incoming governor Mr. Gakuya, na ukiona hii uso, hold me accountable. Na Mathare in Nairobi we are delivering.
Asante.
Tunaleta Mathare. Asante.
My brother Gakuya, inaonekana kazi iko, eh?
Praise the God.
Jina.
Praise God. Kwa majina naitwa Maina Solomon Moshiri ama Maina wa Chipo. Huyu ni ule Gen Z wa Githurai. Ile maneno yote umeona imefanyika Githurai, maandamano wakati wa kusimamisha finance bill Adani, sisi ndio tumesimamisha. Na kama mheshimiwa